Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du, fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika juma la kwanza la mwezi hunu wala mwaka hunu wa 1443, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala uwe ni mwaka wa kheri na uwe ni mwaka wa baraka na uwe ni mwaka wa mabadiliko. Ni mwaka ambao kwamba kama tulikuwa na zalalat fulani mwaka uliopita na miaka iliyopita, basi iwe zalalati kama zile ni zenye kufutika na iwe tumeingia moja kwa moja kwenye taa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aligura kutoka Makka kwenda Madina na ndio mwaka ukaitwa Hijiria. Basi sisi aqallu min alqalil ni kwamba tutoke katika maasi tuingie katika taa, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuwafikia juu ya jambo hili. Vile vile ikiwa tuko katika au bado tuko katika miezi mitukufu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha ndani ya Al-Qur'anul Karim pale alipotuambia inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Moja kati ya miezi minne hii mitukufu ni hunu mwezi wa Muharram, na una iddatu fadhail, una fadhila nyingi. Moja kati ya fadhila ambazo kwamba zapatikana katika mwezi wa Muharram ni kwamba kuna ndani yake yaumu Ashura, siku ya kufungwa ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliifunga. Alikuwa akiifunga yaumu Ashura pale alipoingia Madina, alipowapata Mayahudi wafunga, akawauliza kwa nini nyinyi mwaifunga hii siku? Akamwambia huwa yaumun anja Allahu nabiyana Musa alayhi salam, ni siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwokoa Musa na vitimbi vya Firaun. Mtume akamwambia nahnu ahaqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Hadithi yatuambia fasamahu wa amara bisiyamihi, Mtume akaifunga ile siku na akaamrisha ile siku ifungwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyojua, hamu yake alikuwa hapendi kujifananisha na hajifananishi, lakini hapendi kufanana na Mayahudi. Ikawa Mayahudi wasema sasa Mtume ametufuata sisi. Mtume akaeka azma, la in ishtu alqabil la asumanna alyawma qablahu wa au alyawma ba'dahu, yani atakuwa atafanya mabadiliko, atafunga na siku kabla au na siku baada. Ndo kukazalikana Tasua. Lakini Tasua Mtume hakuifunga, Aliweka azma kwamba akifika mwakani ataifunga Tasua, lakini hakufika ile Tasua, Mtume akafa. Kwa hiyo ni sunna kufunga Ashura na ni sunna mtu kufunga Tasua na Ashura ambazo kwamba twazitarajia zitakuwa ni Jumatano na Alhamisi, lau sikosei. Alikuwa ni ansab tuyazungumzie haya, lakini tushazungumzia sana kwenye mimbari hii fadhila za Muharram, tushazungumzia pia fadhila za kufunga Ashura. Nimependa mwaka hunu khutba yetu tuifungue na mambo muhimu sana, mambo ambayo kwamba yaweza kutuchukulia pengine Jumatatu takriban wiki tatu. Tutaka tuzungumzie makaidu shaitan, vitimbi vya shaitan. Shaitani ambaye kwamba ameweka ahadi kwamba la ughwiyannahum, mimi nitawapoteza. Shetani ambaye kwamba kazi yake ya kuwepo katika ardhi hana kazi nyingine ni la ughwiyannahum, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amempatia nafasi hiyo. Nafasi gani? Kwamba pale alipomwambia Mola niache basi mimi mpaka siku ya watu watakapofufuliwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sawa, wewe ni katika wenye kuachwa, utabakia sasa Iblis mpaka yeye ndo atakuwa wa mwisho kufa, bimaana yupo yuwafanya kazi yake na hana kazi nyingine isipokuwa ni la ughwiyannahum, nitawapoteza. Sasa ni adui mkubwa kwa mwanadamu, na siku zote ushajua mtu ni adui yako, lazima ujue zile mbinu ambazo kwamba yuwazitumia ili uweze kujikinga na mbinu kama ile. Pindi kama wajua adui yako atatokea upande huno, basi ni lazima uweke kizuizi, lazima uweke dhawabit ambazo kwamba adui yako hatoweza kupita. Sasa lazima tuzijue makaid, vitimbi, khatawat ambazo kwamba yuwazitumia Ibilisi ili tuweze kumwekea kizibiti ili asiweze kupenya na kuweza kutupoteza. Tuangalie vita vya Ibilisi na mwanadamu leo kama mukaddima. Tuangalie vita vya Ibilisi na mwanadamu. Ibilisi ni nani? Twamzungumzia Ibilisi, ni dharura tumjue Ibilisi. Ulama wamemwelezea, ametungiwa vitabu kuonesha kwamba ni mtu hatari. Qur'ani imemtaja mara kadha wa kadha na khatawati zake zimetajwa mara kadha wa kadha ndani ya Al-Qur'anul Karim. Sasa man huwa Iblis? Ibilisi ni nani ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na yeye? Twasikia kwamba kuna majini wema na majini waovu. Ni vipi masala kama haya? Walillahi alhamd. Masala haya tuliyaelezea kiupana kidogo katika darasa zetu za tafsir, pindi tulipofika aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala kumuumba Adam na kumwamrisha Ibilisi amsujudie Adam. Ibilisi akakataa kumsujudia Adam. Tukamwangazia kidogo Ibilisi. Wale ambao kwamba tuko nao katika darasa wanazo zile tatia za man huwa Iblis. Na insha Allahu Taala alikuwa tuanze leo juma la kwanza la Muharram darasa la tafsiri, lakini kidogo kuna udhuru fulani, tutaanza juma litakalokuja darasa letu la tafsiri litaendelea. Iblis ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha naye, ameumbwa ni moto kama ilivyothubutu katika ahadith, na alikuwa Iblis akiishi pamoja na nani? Na malaika mbinguni huko. Na sababu ya kufika huko kama tunavyoelezewa katika kutub za tafsir ni kwamba Iblis alikuwa akiwepo, walikuwepo viumbe katika ardhi, nao ni hao mashetani au kama ni majini, wakaja wakaasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika Kuja kuwaadhibu wale viumbe walioasi ambao kwamba yufsiduna fil ardh, walikuwa wakifanya ufisadi katika ardhi. Mola akatuma jeshi wakaja wakawaadhibu, ndo wakakimbia, akapatikana huyu Ibilisi, ikawa ni mdogo mpole, ndo akachukuliwa akapaishwa, ikawa yuwaketi na malaika. Hii ni kauli ipo. Mwingine wasema kwamba Ibilisi yeye kuumbwa kwake yuwaketi pamoja na malaika, na yeye ndiye aliyetumwa na jeshi kuja kuwaadhibu hawa. Ni akwali nyingi ziko lada ulama, lakini alhasil kwamba Ibilisi ambapo kwamba ni ijma'an alikuwa akiishi pamoja na malaika na alikuwa ni mfanya ibada sana. Huyu ndiye Ibilisi. Kuna tofauti gani kati ya shaitani na jini, mashaitani na majini? Kuna akwali nyingi lada ulama, lakini tuangalie kauli tatu. Neno la alimamu Tabari, tumwangalie alimamu Al-Hasan Al-Basri, kisha tumwangalie as-sahabiyu al-jalil Abdullah ibn Abbas. Al-Imamu Tabari katika tafsiri yake atuambia shaitan huwa kullu mutamarridun min al-jinni wal-ins, ni kila ambaye kwamba atatoka katika twaa itakuwa ni muovu kati ya wanadamu na majini. Wakatutolea istishhadi ya ile aya, waja'alna likulli nabiyyin shayatin aljinni wal ins, asema kwa kila mwanadamu na kwa kila majini kuna mashetani. Wale ambao kwamba itakuwa hawako katika twaa ndiyo mashetani, walioko katika twaa ndiyo majini. Hii ndiyo kauli ya al-Imamu Tabari. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri yeye asema kwamba innal jinna waladu iblis, kwamba huyu jini ni kijana cha nani? Cha Iblis, kama ilivyokuwa al-ins ni mwana wa nani? Wa mwanadamu. Sasa katika hawa majini na wanadamu, minhum kafirun wa minhum mu'minun, wale ambao kwamba ni mu'minin katika majini ndio huitwa majini, wale ambao kwamba ni kafirun huitwa nani? Huitwa mashetani. Na vile vile katika wanadamu, wale ambao kwamba wako katika toa ndio wanadamu, na wale ambao kwamba hawako katika toa huitwa mashetani. Yafanana na kauli ya Imamu Tabari kwa kustishhadi aya ile ile, waja'alna likulli nabiyyin shayatin aljinni wal ins. Abdullah ibn Abbas asema kwamba aljin ni waladul jan na shaitan ni waladu iblis, kama ilivyokuwa mwana al-ins ni walad Adam, ni mtoto wa Adam. Sasa jini ni kizazi cha aljan na shaitani ni kizazi cha Iblis. Sasa Ibilisi ambaye kwamba alimwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, nijaleni katika mundharin, wenye kusubirishwa. Sasa hawa mashetani ambao kwamba ni kizazi cha Ibilisi hawafi isipokuwa pamoja na Ibilisi, bimaana wote ni waovu. Na majini sasa kuna minhum mu'minun wa minhum kafirun, kuna ambao kwamba ni waumini na kuna ambao kwamba ni makafiri. Wa hum yamutun, na wao wafa. Wafa kama tunavyokufa wanadamu, na ndio majini nao hufa hivyo hivyo. Lakini mashaitani ambao kwamba ni kizazi cha Ibilisi hawatokufa isipokuwa kufa pamoja na nani? Na baba yao Ibilisi. Hii ndiyo kauli ya Ibn Abbas ambao kwamba Mola Subhanahu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu, Allahumma allimhu at-ta'wil wa at-tafsir. Sasa bila shaka kwa kauli hizi, kauli yake huenda ikapatiwa kipao mbele. Bikulli ikhtisar, sio mahala makusudiwa zaidi tunapopataka Ibilisi awe yoyote, lakini twamjua Ibilisi ni mtu gani. Alhasil, Ibilisi kazi yake ni kutupoteza yeye na kizazi chake, au yeye na pote lake. Na Ibilisi ambaye kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha naye ni hoyo alivyomweleza Ibn Abbas, Kwamba ni Ibilisi na kizazi chake ambao kwamba ndio hao wanaoitwa mashetani, ndio ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha sana na yeye. Vita vya Ibilisi na mwanadamu vilianzia wapi? Vita vya Ibilisi na mwanadamu mpaka ikawa leo ni watu wana vita, vilianzia wapi? Huyu yuwapanga kumpoteza mwanadamu na mwanadamu naye yuwajipanga kupambana na nani? Na Ibilisi. Sasa ni vita kati ya watu hawa wawili. Vita vilianzia wapi? Mwanzo wa vita ni kibri na hasad. Hasad kisha ikafuatiwa na kibri. Pindi Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam, akawaambia malaika, inna Allaha, akawaambia malaika usjudu li Adam, msujudieni Adam. Qur'ani yatuambia fasajadu illa Iblis, wakasujudu wote illa Iblis, isipokuwa Ibilisi peke yake, yeye ndiyo hakusujudu. Kwa nini hakusujudu? Je, kwamba ni yeye si malaika, si katika malaika, ni katika majini, amri haimuhusu? Haya pia tuliyaelezea katika darasa zetu za tafsiri. Lakini Ibilisi amri ya muhusu bikulli ikhtisar. Kitu ambacho kwamba alitaadhari nacho Ibilisi pindi Mola alipomwambia ma mana'aka an takuna minas sajidin, alisema ana khairun minhu, mimi ni mbora kumliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, umeniumba mimi na moto na yeye umemuumba na udongo. Hasad, inakuwaje mimi nilioumbwa ni moto na yule aliyoumbwa ni udongo, kisha aliyeumbwa ni moto amsujudie aliyeumbwa ni udongo? Katika akili ya Iblis ikajenga kwamba moto ni bora kushinda udongo. Na hizi ndio akili ambazo kwamba leo tuko nazo, si moto na udongo. Akili zetu tulizo nazo sisi, akili zetu, mimi ni mbora kumshinda fulani kwa sababu fulani yuko katika hali fulani, mimi niko katika hali fulani. Mimi leo ni khatibu na ustadhi, mimi nitasema mimi ni mbora kumliko fulani kwa kuwa nani? Kwa kuwa mimi ni khatibu. Lakini hujui manzila yangu ikoje kwa Mola, na hujui wewe manzila yako ikoje kwa Mola. Waliyadhu billahi min dhalik. Huenda saa zingine khatibu, sisemi mimi khatibu, mtu si uzuri kujipigia mfano. Huenda saa zingine khatibu ama ustadhi akaingia motoni, yule ambaye kwamba alikuwa ni katika wasikilizaji akaingia peponi. Haya yapo na ameelezewa katika zitabu. Soma kitabu cha haraka Bidayatul Hidaya, kitabu cha tasawuf, asema saa zingine Ibilisi hukupambia kheri, hukupambia shari fi ma'radhil khair, hukupambia shari katika maonesho ya kheri. Saa zingine Ibilisi huja akamwingia mwanadamu, na ni katika mbinu tutakuja kuzizungumzia, akamwingia mwanadamu akampambia kheri, mwanadamu kama yule akasoma ni kheri, amempambia shari, lakini katika maonesho ya kheri. Kisha mwisho elimu ile ile ikaja ikamtia wapi? Ikamtia motoni. Kutoa ile, ukitoa kwa ria huwa ni Ibilisi yule. Ile ukitoa sadaka ama ukifanya jambo kwa ria huwa ni Ibilisi yule amekutengeneza, yani amekutengenezea shari, lakini katika maonesho ya kheri. Wewe wajiona watoa, kumbe ni ria ile ambayo kwamba waifanya. Sasa ukajiona wewe unayetoa sadaka ni mbora kumshinda ambaye kwamba hatoi. Ndiyo memory ya Ibilisi ikamwambia namna hiyo kwamba moto ni bora kuliko udongo. Ni nani aliyemwambia moto ni bora kuliko udongo? Lakini manzila ya Adam ikawa iko juu kwa Mola na manzila ya Ibilisi ikawa iko chini. Na hapo ndo kukatoka natija kwamba Ibilisi yuko chini, Adam yuko juu. Ma manaka an takuna min as-sajidin qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibilisi, fakhruj, toka. Mimi sikati na watu ambao kwamba ni wenye kufanya kibri, toka katika pepo. Sasa kwa hasira Ibilisi, kwa kuwa Adam ndiyo sababu ya yeye kutolewa kule, Adam ndiyo sababu ya yeye heshima yake kuvunjika, kwa sababu Ibilisi alikuwa akifanya ibada kweli kweli. Ibilisi alikuwa yani ibada yake ni mwisho kabisa. Sasa ikawa yale yote hayana maana tena, sababu ni huyu Adam. Basi ndio pale akasema mimi nitadili na yeye. So utamshukisha ardhini huyu, sasa takuwa na kizazi chake, mimi ni adui, mimi na huyu bwana ni adui, mimi na kizazi chake. Chanzo cha uadui kilianzia hapo. Ndo pale akamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, la ughwiyannahum. Mola alipomwambia inna alayka la'nata ila yaumi ddin, faqala iblisu lirabbi qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ard wa la ughwiyannahum ajma'in, mimi nitawapambia hii ni ardhi na nitawapoteza wote. Lakini yeye mwenyewe Ibilisi yajua kuna watu hawawaezi. Yeye akamwambia Mola, illa ibadaka minhumu almukhlasin, waja wako wenye kufanya ikhlasi hao mimi siwaezi. Ibilisi akatoa mkono kwa mukhlisun. Kwa hiyo hichi ndiyo chanzo cha uadui wa Ibilisi na mwanadamu. Kwa hiyo ameweka ahadi na ameapa mbele ya Mola, la ughwiyannahum, wallahi nitawapoteza, nitawapoteza. Na akamwambia Mola ambakishe ili awapoteze. Mola akamwambia sawa, innaka minal mundharin, baki. Kwa hiyo tufahamu kwamba Ibilisi uendapo yuko na yeye, uko na yeye uendapo, uketipo, Ibilisi yuko na wewe. Kuna zaidi kuwepo na Ibilisi mpaka tendo la jimaa. Soma hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia pindi mtu akitaka kumuingilia mke wake asemeje? Bismillah, Allahumma jannibni ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Kisha Mtume asema, mtu akisema maneno haya, fa innama in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalik lan yadhurruhu ash-shaytanu abada. Mtu akisema maneno haya wakati wa jimaa, kisha Mola akamruzuku mtoto kwa tendo kama lile, basi lan yadhurruhu ash-shaytanu abada, shaytani hatomdhuru. Bimaana shaytani yuwataka kudili na mwanadamu kuanzia akiingia tumboni. Hana mtu wa sampuli hii wataka nini tena? Yuadili, amedili na wewe kuanzia waingia tumboni kwa mamako, ameanza kudili na wewe kuanzia pale. Ndo uamini kama huyo mtu ni adui sampuli gani kwa nani? Kwa mwanadamu. Huyu ndiye Ibilisi, na hichi ndiyo chanzo cha uadui wa Ibilisi na nani? Na mwanadamu. Insha Allahu Taala, juma litakalofuatia tutaanza kuzungumzia makaid, vitimbi anavyo au mbinu, khatawat ambazo kwamba anazitumia Ibilisi, khatawati ambazo kwamba Mola ametuambia ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan, na musifuate khutuwat, mbinu za shaitani musifuate, musizifuate. Innahu lakum aduwwun mubin, yeye ni adui ambaye kwamba aliye wazi kabisa. Innama yaamurukum bisui wal fahsha, shetani kazi yake yuwaamrisha maovu na machafu, ndiyo kazi ya nani? Ya shaitan. Kisha Mola atuambia wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na museme kuhusu Mola mambo ambayo kwamba hamuya jui. Huyu ndiye Iblis, na Mola ametukataza kufuata khatuwati zake. Ni lazima tuzijue khatuwati zake, mbinu zake, ndio tuweze kujikinga na yeye insha Allahu Taala. Juma litakalokuja tutaanza kuzizungumzia makai na vitimbi ambavyo kwamba yuwavitumia Ibilisi. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.